Bana, ni wakati mwingine tena ambao tunakutana hapa kwenye channel ya Bio Media. Muhimu zaidi ni kuendelea kuhabarishana mambo mbalimbali ambayo yamekiki na kujiri na kutokea na kutukia kuna kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Official Rose D mpaka tamati kwa ajili ya kuhakikisha kwamba basi unaweza kuhabarika. Leo niko na story ambayo ni baada ya mwanadada Mange kutoboa siri kwamba Diamond ana mtoto na Aaliyah. Basi Zuchu amefunguka kwamba hawezi kuolewa na Diamond kwa sababu mama yake hamtaki. Nikuulize, je, umesubscribe? Kama bado basi gusa alama ya kengele mwanafamilia, alafu nikusanue. Ni moja ya habari ambazo kiukweli kama zitakushangaza fulani hivi, mpenzi mfuatiliaji wa Bio Media. Story hizo bwana ni story ambazo zinamhusu bosi wa Wasafi. Hapa tunamzungumzia bwana mkubwa Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote. Bana, kumbe Diamond ana mtoto na mtangazaji wake wa Wasafi FM, mwanadada mrembo kabisa kabisa ambaye anajulikana kwa jina la Aaliyah. Sasa lakini wameficha, hawataki mitandao iweze kujua. Lakini kwa mujibu wa bidada Mange, aliamua kumwaga mchele kwenye kuku wengi bwana, kwa kuwasanua mashabiki mbalimbali kuwa Diamond kumbe na Aaliyah wana mtoto mdogo. Sasa kuna baadhi ya mashabiki kama wameamini fulani hivi, lakini wapo ambao pia bado hawajamwamini Mange kwa hili kwamba ni kweli Diamond anaweza kuwa na mtoto alafu asitambe mitandaoni. Sio kweli. Diamond bana ni miongoni mwa wasanii ambao kila kitu chake lazima akilete mitandaoni. Sasa kwa hili sijui kama kweli au labda Mange kaamua tu apige za kichwa ya mashabiki zake kwa maana ya kuwadanganya. Sio kweli, lakini pia ukifuatilia kiundani zaidi kama inakuja fulani hivi kwamba huenda ikawa kweli, maana mama mzazi wa Diamond Platnumz, Mama Dangote anampenda sana ajabu bidada Aaliyah, na yeye ndo alifanya mpango Aaliyah mpaka kurudi tena Wasafi FM, maana walikuwa wamegombana na Aaliyah pamoja na Diamond Platnumz. Sasa baada ya hayo yote kujiri kwamba bwana mkubwa Diamond sijui yuko na mtoto na Aaliyah ambaye ni mfanyakazi kwenye Wasafi ya kwake, mambo yamekuwa ni mengi bwana, na kama ambavyo tunajua bidada Zuchu anahusishwa kuwa kwenye uhusiano wa kimapenzi na bwana mkubwa Simba la Masimba Dangote kwa muda mrefu tu, na mambo yamekuwa ni mengi kwamba mara wanaoana mara waani, wanapendana waachane, mambo kibao kiukweli. Sasa baada ya Zuchu kuja pale Wasafi bwana, kiukweli Zuchu na Aaliyah hazivi kabisa. Kwa hiyo huenda Mange yupo sahihi, ila ngoja tuendelee kulichunguza vizuri kabisa kwa undani kwamba imekaa vipi hili ambalo analizungumza mashabiki ambao kama hawaamini amini hivi, kuna ukweli gani Diamond kwamba ana mtoto mwingine mdogo kwa Aaliyah, ila wameamua tu kumficha mitandaoni. Sasa bana, jambo ambalo pia limekuja kuwavuruga kabisa mashabiki na kuweza kuamini siri ambayo Mange Kimambi aliweza kuivujisha ni baada ya siku ya leo King'ang'a Official Zuchu ambaye ni mpenzi wa Diamond Platnumz kwa sasa, kupitia moja ya interview ambayo amefanya na chombo kimojawapo cha habari hapa nchini Tanzania, bana Zuchu bana aliulizwa na mwandishi wa habari kijiswali kuwa je, mwaka huu tutegemee ndoa kutoka kwako na Diamond Platnumz? Zuchu alisikika akimjibu mwandishi kwa kusema kuwa kiukweli hawezi kuolewa na Diamond kwa sababu mama yake hamtaki, na maana mama yake mzazi huyu Khadija Kopa hamtaki Diamond Platnumz awe mpenzi wake na Zuchu. Anachotaka ni kwamba Zuchu na Diamond waendelee kuwa kama mtu na bosi wake. Sasa hapo ndilo ambalo Zuchu aliweza kulijibu kwenye hiyo interview, na hapa akaweza kuaminisha wale mashabiki ambao walikuwa hawaamini waweze kuunga mkono kile ambacho Mange alikisema kuhusu Diamond kuwa na mtoto mdogo na Aaliyah. Sasa wanasema kwamba waliamua tu kukaa kimya na kuweza kumficha ficha huyo mtoto, lakini sasa mambo yako hivyo. Lakini pia Zuchu amemind kiukweli, na ndio maana ameweza hata kujibu hivyo kwamba hawezi kuolewa naye, kwamba mama yake hamtaki. Mashabiki wameona kama ametumia tu mgongo wa mama yake, lakini sio kweli. Na ukiangalia penzi la Diamond na Zuchu ni kama limeanza kuyumba upya kutokana na hiyo kauli ambayo amedai kwamba hawezi kuolewa na Diamond kwa sababu mama yake hamtaki. Lakini ukiangalia kwa Zuchu, yeye ndo alijua kuforce tu yale mapenzi kwamba anataka kuolewa, mpaka bidada Mange akaweza kumtungia jina la kumuita King'ang'a. Na leo hii Zuchu kuzungumza hayo mbele ya waandishi wa habari, mbele ya kamera, na unaweza ukaona ni namna gani ambavyo penzi ni kama limeanza kuyumba hivi, mashabiki wakisema kwamba inawezekana huyo mtoto ambaye Diamond yuko naye na Aaliyah ni chanzo Cha kusababisha Zuchu aweze kukata tamaa na kukasirika na kusema kwamba hataolewa? Kwako mtazamaji, kwako mfuatiliaji, mwanafamilia wa chaneli hii ya Bio Media, nini maoni yako juu ya hili? Unadhani kuwa ni kweli Aaliyah ana mtoto wa Diamond Platnumz? Lakini je, mpango wa Mange kuvunja penzi la Zuchu na Diamond unatimia au anajisumbua tu? Na je, kweli ndoa ipo jamani, Diamond na Zuchu? Kwa sababu kikweli hatuelewe. Lakini nikukumbushe tu kwamba Mange alikuwa na mpango wa muda mrefu tu wa kuweza kulivunja penzi la Zuchu na Diamond Platnumz. Sasa siwezi kujua kama atawini kwa hili ama vipi. Chini hapo comment ya kwako, endelea kudrop vyema kabisa kuna next video tutaweza kuipitia na kuona mwanafamilia, mshabiki na mtazamaji wa channel ya Bio Media una lipi la kuzungumza. Sisi hatuna la ziada hii leo. Story iko namna hiyo, ninaamini pia umeweza kuenjoy na kuweza kufurahia mpaka tamati hapa ambako tumefikia. Cha msingi ni kuandika maoni ya kwako and then tutapitia next video kuona una lipi la kuzungumza mwanafamilia. Bana, hii ni channel ya Bio Media, TikTok na Facebook tukipatikana uzuri kabisa, jina ni moja tu, Bio Media. Yote kwa yote ni kuendelea kujuzana habari mbalimbali. Subscribe na endelea kutufuatilia, itakuwa inabamba ile kinoma noma. Mimi ni Official Rosdy, uwe na wakati mwema.